Alikuwa alikosa ya kutompea Raila Amolo Odinga kiti? Ni nini walikosa? Eh? Chebukati si aliitwa na Uhuru kwa State House? Eh? Haya, Maraga si aliitwa?
Order, member.
Ni nini?
Point of information.
Kuna masangwenye hapa, wao wanapiga kelele hapa, wanaenda kwa mheshimiwa, wanakula ati wanakurepresent wewe. Watu wanasengwenya, wewe unapiga kelele hapa, kuna mtu anakula kwa hiyo kelele yako.
Enda kwa mada.
Mada direct. Mr. Speaker, sisi kama Wajaluo tuna support Ruto 110%. Mr. Speaker, tunajua baba alituacha nyuma ya Ruto. Hii kelele ni ya chura. Hii kelele ni ya chura, na ng'ombe itakunywa maji, na ng'ombe itakunywa maji. Nakwambia tunajua nani tunamrudisha, na huyo mwenye amjui mtamweka, hatujui mtamweka wapi. Spika, kuna mtu ako na swali hapa ama umemeza swali? Spika, Wakikuyu wamekuwa kwa kiti miaka 35, ni 35 my friend, na saa hizi Ruto alimake sure Mkikuyu amekaa kwa kiti. Wakati Mkikuyu alikuwa anataka kuacha kiti, Ruto alimpiga kofi akamwambia acha ujinga. Mkikuyu akasema zake 10 za Ruto 10. Na kuambia saa hizi Mkikuyu alali na yeye aliacha Ruto kwa kiti. Mkikuyu alikuwa nyime Ruto kiti, akabeba Raila Amolo Odinga ujinga. Ni nini Uhuru hakuwa nayo ya kuweka Raila kwa kiti? Yeye ndiye alikuwa na sword. Ni nini alikuwa alikosa ya kutompea Raila Amolo Odinga kiti? Ni nini walikosa? Eh? Chebukati si aliitwa na Uhuru kwa State House? Eh? Haya, Maraga si aliitwa?
Order, member.
Ni nini?
Point of information or question? Just come forward.
Yes, mheshimiwa. Mimi nataka kuuliza, umesema ati Uhuru alikuwa na uwezo wa kuweka Raila kwa kiti. Je, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa na kura milioni 8 ama alikuwa na kura moja?
My friend, my friend, saa hizi maGen Z wanaumia na wanapiga. Najibu swali, najibu swali, najibu swali, najibu swali. MaGen Z wanapiga kelele sababu ya Kenya hakuna kura ishawahi peana ya rais, hakuna kura yenye ishawahi pitisha rais Kenya hii yenye nasema hakuna Kenya Uhuru alikosa kupatia baba kiti. Ni kura gani? Kama kura inapeleka mtu kwa rais, baba angekuwa rais mwaka gani? Kitambo sana. So my friend, with your ears, be very very wise. Na nakwambia hii siasa yenye tunapiga ya Ruto, tunapiga siasa wrong. Wewe hauna kazi na uko na MP. Wewe hauna kazi na uko na senator. Wewe hauna kazi na uko na governor. Wewe hauna kazi uko na women rep. Ndugu yangu, Ruto ni president wa Kenya nzima. Sawa? Mheshimiwa wako kama pingi Ruto, waona mpiga kama nani? So Mr. Speaker, nikienda kwa mada ya pili nikimalizia. Mr. Speaker, only one minute. Mr. Speaker, hii mambo ya wanafunzi kuchoma shule,
Waendelea bana.
hii mambo ya wanafunzi kuchoma shule lazima tusikubali, tusikubali hii mambo. Watoto wanachoma shule, tunawakaribisha nyumbani na wanarudi tena. Mwenye anaumia zaidi ni mzazi. So serikali, Ministry of Education, angalieni hii mambo venye inaweza kuwa tem.
Mtoto akifanya makosa aexpeliwe for good, apelekwe approved school. Otherwise, Mr. Speaker, Mombasa governor ni Abdulswamad Sharif Nassir na Nairobi ni Sakaja.